Haikuwa shida kwa mwanamke peke yake, alikuwa anatafutwa mwanaume. Maana ndio ana maagizo, ndio amepewa na Mungu, ndio kichwa, ndio kiongozi. Alijua alipaswa akatae, na Mungu akaambia, imekuwaje umemsikiliza mke wako? Manake usingemsikiliza kwa jambo hili. Mimi nilikupa usikie wewe. Leo umeacha kunisikiza mimi ukasikiliza mwanamke. Maana yake maneno ya nyoka aliyopewa mwanamke, vipi wewe? Kwa hiyo mwanaume unatafutwa kweli kweli, unasakwa kweli kweli. Alafu na Ibilisi anavyojua akakuficha kwenye kapu lake kwamba uwe mgumu, uwe mgumu kumfuata, uwe laini kumfuata Yesu Kristo. Amen. Mpeni Bwana shangwe. Naongea haya ya kusaidie mwanaume, mwanaume na bado unawindwa. Ngoja niongee leo. Kuna mambo yanayoongelewa kama ya kisiasa, kama ya kiserikali, kama ya kinamna gani duniani kote. Ha? Kuna haki ya mwanamke, sio? Ha? Si haki ya mwanamke? Sawa, si 50 kwa 50? Hamna shida, 50-50. Mwanaume 50, mwanamke 50. Changeni pamoja zinakuwa 100. Haya. Haujajua bado. Haitakuwa 50 kwa 50, mimi nakueleza leo. Kwa sababu kuna ajenda ya kishetani. Bado hujaelewa. Bado hujaelewa. Leo mwanamke analindwa sana kuliko mwanaume. Si unajua eh? Ya, ukilinda mwanamke, linda mwanaume pia. Amen, amen. Watoto wanawake, watoto wanaume, linda pia. Unanisikia vizuri? Wanielewa sawa sawa? Mambo haya uelewe vizuri. Kwa sababu mtoto mwanamume anakuwa leo wanaume wanataka waolewe, unajua. Hamjajua ni si wanavaa heleni sasa hivi. Wanaweka na msuko, wanaweka na lipstick, bado kuvaa majuba na sorry, na madubwana gani mengine watakayovaa. Yani bado kuvaa gauni na yani sasa hivi yani wanabadilika hao, watakuwa wanawake kesho kutwa. Bado hamjajua, hujajua ajenda ya shetani ikoje. Bwana amenituma nikwambie mambo ya siri. Ziko ajenda mbaya za shetani. Leo wanaume hawana power tena. Leo mwanaume yani anataka alelewe na mwanamke. Anataka mwanamke mmoja tajiri mwenye kazi yake, ndio nioe huyo.